Ndugu zangu, tuwajue wanaoendesha maisha yetu wa kimataifa. Yaani hawa watu inabidi tuwajue kuliko hata viongozi wetu, kwa sababu nimekuja kugundua viongozi wetu wanaendeshwa na hawa wa kimataifa. Ushahidi mwingi nao, kwa sababu kama tayari hawa watu wanaendesha uchumi wetu, ndio wanaoendesha viongozi wetu. Kwa hiyo inabidi tuwajue hawa wa kimataifa kuliko hata hawa viongozi wetu. Yes, kwa sababu sometimes viongozi wetu wanaongea comedy, yani wanatuchekesha, sometimes wanatutukana kwa kutokujua. Kwa sababu kama kiongozi wa nchi au wa mkoa atamdhihaki mchuuzi wa barabarani, yani manake hajui kwa nini yule mchuuzi yuko barabarani anatafuta riziki. Nisiende huko. Kuna mtu aliniandikia ujumbe mrefu sana akiniambia kwamba haiwezekani katiba kuandikwa. Hivi ndugu yangu, unataka kuniambia yani umejiaminisha akili yako kwamba CCM wana akili kuliko Watanzania wote? Yaani CCM hawaoni uchungu wa damu iliyomwagika juzi? Kwani CCM hawajui sababu ya sisi kuumizana Oktoba? Kwamba raia wa Tanzania kadri siku zinavyoenenda wanakuwa ni wageni ndani ya nchi yao. Unakuta shopping mall zinaitwa CCM complex. We, katiba itaandikwa wewe ndugu yangu, katiba itaandikwa kwa sababu hata hao walio juu, achana na hao CCM chawa, walio juu wanajua Watanzania wanataka katiba. Alafu kingine ulichonisisitizia kwamba au JKT unaopigia chapuo wameshawekwa mfukoni. Sitaki kutumia lugha mbaya kwako, labda hujui wazo la JKT ambayo Nyerere alianzisha. JKT hata wewe mwenyewe ni JKT. Mtu yeyote ambaye anaumiza kichwa kujiingizia kipato ndani ya Tanzania ni jeshi la kujenga taifa. Nchi na watu wawili tu, JKT na JW, wajenzi na walinzi. Hawa serikali kuu ni tarishi, tunamtuma nenda huku nenda huku, sawa. Mkoloni alifanya vice versa. Serikali kuu ndo mmiliki wa nchi kwa niaba ya mkoloni, wananchi ni watumwa ndani ya nchi yao. Ndivyo, yani utumwa haukuisha. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe ulioniandikia comment, wewe ni JKT, mimi ni JKT. Inabidi turekebishe misingi ya JKT iwe zaidi ya unayojua wewe. JKT military itabaki, lazima iwepo, iwe kama ARGC. Tunataka tufike huko. Lakini literally kila mtu ni JKT by nature, kwa sababu anapambana kulijenga taifa lake. Kwa hiyo anahitaji elimu sahihi na kitengo chake sahihi. Kama atakuwa JKT MIC, kama atakuwa wa kawaida huku ni mkulima wa miogo na nini, analindwaje katika kazi yake? So lazima katiba itaandikwa, tujue dunia inabadilikaje na sisi kulingana na Mungu alivyotujalia hii nchi yetu tunafaidije katika hayo mabadiliko. That's how we should prepare ourselves. Na msisahau kwa Tanzania, katiba tunayokwenda kuandika sio ya kutufaidisha sisi instantly. Tukisema tunaandika katiba ya kutufaidisha instantly hapo kwa papo, itakuwa kama ya Kenya. Baada ya miaka 5 tutataka kulichoma bunge na ikulu kama Wakenya. Kwa sababu Wakenya waliandika katiba gani ambayo inawaendesha kulichoma bunge na ikulu? Maana walitaka matokeo ya papo kwa papo. Mabadiliko ya katiba, kuna vitu tutavipata papo kwa papo, kuna vingine vitachukua muda. Tukumbushane hilo. Lengo la katiba mpya ni Watanzania wanarudishiwa nchi na sio kuimarisha mabepari kuendelea kutunyonya. Tukumbushane. Twende duniani kwa ambao wana control maisha yetu. Ndugu zangu, Trump amekuja wazi, amekiri kwamba ni kweli alisafirishwa kwenye ndege tofauti. Amekiri kwa hicho kitu. Na akawa na majibu mafupi tu kwamba yeye huwa anawasikiliza majasusi wa nchi, Secret Service agent na wanajeshi wanachomwambia kwa usalama wake.
It's only up to Secret Service. I just follow what they'd like to do. So I go by Secret Service and the military. They wanted me to go on a different flight, a different plane, equal safety, but they wanted me to do it, so I do it. I do what they say. Well, I don't know. I think actually the plane that I flew on was at greater risk. I think it was at greater risk because that would be the plane I think that they would be more likely to go for. I don't worry about anything, to be honest. Whatever it is, you know my attitude, whatever.
Sasa swali la kujiuliza, Mimi binafsi nilikuwa najiuliza, na mtu yote anaweza akawa anajiuliza labda kwa nini Wamarekani waiachie hii taarifa? Kwa sababu hii ni taarifa siri, yani classified info, haikutakiwa kutoka haraka hivi. Je, wanaamini kwa kuitoa hii taarifa kwamba ni kweli rais alichezeshwa ndege tofauti tofauti kwa kwepa wa Iran? Ni kama vile wanawadhihaki wa Iran au wanawaongezea ujasiri wa Iran? Yaani ningekuwa katika kitengo cha kuiachia hii taarifa Pentagon, let's say, mimi ningewaambia hatutakiwi kuiachia hii taarifa kwa sababu hii taarifa haijavuja, imeachiwa. Au turudi kwenye ule mfumo wangu ambao unausemaga kwamba Wamarekani wanapambana kutafuta uhuru wao, labda hii taarifa imevujishwa na wale wale sosi wangu ambao wanachawa wao ndani ya Pentagon, labda hivyo, kwa sababu wanaonifuatilia nimeshasema hakuna nchi nyepesi kupata siri za machafu yao kama Marekani kwa sasa, kwa sababu ni dola ambayo inasambaratika. Dola zote ambazo zilidondoka ilifika sehemu wakashindwa kuhifadhi madudu yao. Madudu yao yalivyoanza kutoka, yani ule ushenzi wao, uchafu wao yalivyoanza kuachiwa duniani, ndivyo dola ilivyodondoka. Dola nyingi sana, akina Roman Empire wote hao. Kwa hiyo labda chungu cha kuficha hizi siri kimejaa, inabidi zije hadharani, tuweke hivyo. Lakini mimi ningekuwa ni mkuu wa Pentagon, hii taarifa mimi nisingekubali, kwa sababu ingewaongezea ujasiri na kujiamini Iran, kwa sababu ni wazi hizi taarifa zimeshawaongezea ujasiri na kujiamini Iran. Swali lingine ambalo unaweza ukaniuliza, nini wachambuzi wengi wa masuala ya intelijensia ya Marekani wanasema kuhusiana na hizi taarifa? Taarifa bana hazitofautiani na yule jamaa aliye tweet. Yaani kile kile yule jamaa alitweet, na sijui jamaa ni wa wapi, kwamba usahihi wa silaha au ubora wa silaha za Irani kwa siku za karibuni ndio uliowaamsha wanausalama wa Marekani kuchezesha chezesha safari ya rais kwa usalama wake. Kwanza walikuwa na wasiwasi na hizi wanaita shoulder missile launchers. Nikuwekee kwenye picha hapo, iangalie hiyo picha hiyo. Haya makombora ya kuweka begani alafu unalifyatua. Sasa kama wamekuwa na wasiwasi na hizi shoulder launchers kwamba ziko bora, mimi nashindwa kuelewa, yani ziko bora kwa sababu hizi ndizo silaha ambazo kwa wanaonifuatilia vizuri Wamarekani wamekuwa wanadai kwamba China anazileta Iran. Hizi nimekuwa ni story wa Marekani wanazizungusha kwamba China anapeleka manpad, zinaitwaga manpad nyingi sana Iran. Kumbuka Marekani akipigwa vizuri na Iran, sifa anapeleka kwa China na Urusi. Tunajua, lakini mimi hainiingia akilini. Tunajua Iran iliandaliwa vizuri kwa vita hii. Kwa hiyo wanadai usahihi wa silaha za Iran ndio uliwaamsha wanausalama wa Marekani kuto kufuata protokali za kawaida za kiusalama kuhusiana na rais. Wachambuzi wengine wameilaumu Pentagon kwa nini wanahabari na baadhi ya maafisa walibaki kwenye ndege ya rais na kubaki kama target ilengwe. Yaani wengine imebidi wajitetee kwamba sawa, rais mlimchezesha hivyo. Hasa kwa nini na wale wanahabari wengine na watu wengine, maafisa wengine wasingetoka wakafaulishwa ndege nyingine? Kwa nini mlituuza? Ndizo kelele ambazo zimebaki mtandaoni sasa hivi kwa wachambuzi kuhusiana na staili ambayo Trump aliitumia kuwakimbia wa Iran. Alafu kingine pia wamedai pia kwamba Iran sio kwamba kumwinda Trump wanafanya wenyewe kama wenyewe. Iran ni dola, na nukuu, Iran ni dola ambayo ina wafuasi wengi sana. Kwa hiyo hawa wafuasi wana hasira kwa ambacho Marekani amekifanya kwa kiongozi wao mkuu, yani Ali Khamenei. Kwa hiyo maadui wa Marekani sio kutoka Irani tu, pia hata haya makundi na pia watu wenye imani zao. Kwa Marekani ameshajua kabisa kwamba amelikoroga, ameugusa mzinga wa nyuki. Kwa hiyo nyuki wako all over, wako kila mahali wanamuinda yeye. Hiyo tayari wa Marekani wote wanajua kwamba wanachopigana nacho ni dola, na wamemgusa kiongozi wa dola yao, kwa hiyo wao ni target namba moja. Kwa hiyo kulikuwa na sababu nyingi ambazo wanausalama wamekuja nazo kwamba ilikuwa ni kweli ni sahihi kwa njia ambayo Trump amechezeshwa, kwa sababu Sio tu IRGC watakuwa wanamwinda Trump, pia memba wengine wa ufalme wa Iran, kwa sababu Iran tunajua inajiendesha kidini Shia. Maanake hata hapa Tanzania tuna wanachama wa Shia, kwa hawakufurahia ambacho Trump alikifanya. Hicho lazima tuweke kwenye akili zetu. Kwa hizo ndizo sababu ambazo wachambuzi wa kiusalama, especially hawa ex-Pentagon service people, hawa watu ambao wamehudumu Pentagon, wengi wengi wamehojiwa kwamba kwa nini rais achezeshwe hivyo, kwa nini. Wamekuja na sababu ambazo ni, na hili tukio kwa madai ya wachambuzi wengi sio la kwanza, limeshafanyika mara kadhaa huko nyuma. Wamemtaja sijui Clinton, yani wako marais ambao wameshawahi kuchezeshwa kwa staili hii kwa usalama wao. Kwa hiyo sio tukio la kwanza. Kwa hiyo Trump amekiri kwamba ilikuwa ni lazima kwa sababu yeye ni target namba moja. Kwingineko, ndugu zangu, nina taarifa ambayo nimeisoma mara mbili mbili, nimeitafutia ufafanuzi, yani kila source sielewi. Niseme hivyo kwamba taarifa inasema hivi: kiwango cha akiba ya mafuta ya Marekani kimeshuka, kiko chini katika level ambayo haijawahi kufikiwa kwa zaidi ya miaka mingapi? Kuanzia mwaka 1983. Yani mara ya mwisho Marekani kuwa na kiwango kidogo cha hifadhi ya mafuta yao katika level hii ilikuwa ni 1983. Unayenifuatilia utaniuliza swali, si wewe unatuambiaga kwamba Trump anasema Marekani ni taifa namba moja kuzalisha mafuta? Lazima utaniuliza hilo swali kwa sababu nimekuwa nikimnukuu akidai kwamba sisi ndo wazalishaji wakubwa wa mafuta. Kuna kitu cha kujifunza hapa ambacho hata viongozi wetu wanapenda kutudanganya kwa kufaidisha watu, sijui kwa kufaidisha wafanyabiashara. Ngoja nikusomee hizi taarifa alafu nikupe ufafanuzi ambacho nimekijifunza. Huge props to Donald Trump and Scott Bessent. Scott Bessent huyu ni waziri wa hazina. For quietly draining the strategic petroleum reserve to a 43 years low under 300 million barrels while dragging us into a war with Iran. Brilliant strategy. I'm sure gas prices spiking and the impending global economic shock are total coincidence. Oil in US Strategic Petroleum Reserve falls below 300 million barrel, lowest since 1983. Breaking. Crude oil inventories in the US Strategic Petroleum Reserve officially fall below 300 million barrels for the first time since 1983. Inventories declined by another 6.1 million barrels last week to 298.7 million barrel. US oil reserve are at a 40 plus year low. Hii story imenichanganya, nimeenda kwenye vyanzo mbalimbali nielewe hii. Manake Marekani haina mafuta ya kutosha au? Jibu nililopewa ni kwamba hii akiba Trump anaichota, anaingiza kwenye soko la Marekani na Ulaya, manake inauzwa, inaachiwa kwa raia itumike, yani inauzwa, niweke hivyo, ndio maana inazidi kupungua. Sasa swali la ningemuuliza Trump, si unasema nyinyi mnazalisha mafuta mengi kutoka Venezuela na wapi na wapi, sasa hiyo akiba mnaigusa ya nini? Mimi hii story sielewi. Nikarudi nikawaambia hata hao ma AI, Irani kwa nini ana mafuta mengi kuliko Marekani? Sasa kwa nini mafuta yawe bei rahisi Iran kuliko Marekani? Wakaniambia oh, Irani mafuta yake hauzi, amewekewa vikwazo, Marekani anauza. Nikawaambia kama Marekani anauza, Irani hauzi. Kwa hiyo Marekani anapenda kuiuzia soko la dunia kuliko raia wake, yaani raia wa Marekani wateseki, wakati Irani yeye anawajali raia wake. Mwisho wa siku nikawaambia hawa AI, nyie semeni mafuta ya Wamarekani ni ya madalali, yani sio ya Wamarekani. Mafuta ya Iran ni ya wana Iran. Hiyo ndio tofauti. Maana yake nini? Dalali anachumba mafuta pale Marekani, lakini anaangalia wapi soko lenye fedha anapeleka mafuta. Hajali raia wa Marekani. Sijui unaelewa hiyo kitu. Nadhani hebu tengenezeni hii picha. Nadhani mnasikiaga hizi kelele, simenti sioni, simenti sioni. Wakati simenti inazalishwa pale kwa Dangote na wengine wengine. Maanake hawa watu wanazalisha simenti, wanapeleka wanapokuona kuna faida, kwamba market ya Tanzania kwao haina faida. Nataka nikufundishe hii somo kwenye ile swala la mafuta. Kwa hiyo hivyo hivyo kwa mafuta, watu wana drill mafuta, wanaangalia ni wapi penye faida kubwa, wanapeleka huko. Hiyo ndio hasara ya kuuza nchi kwa mabepari.
Au kuna mtu mwenye tafsiri zaidi ya hii? Kwa sababu mimi kichwa kinaniuma, kwa sababu kila siku Trump akisema tuna mafuta mengi kuliko hata ukijumlisha mafuta ya Urusi na Saudi Arabia hawafikii mafuta tulionayo. Alafu leo hii mnatuambia eti your strategic petroleum reserve has hit low. Yaani imeshashuka chini kiwango ambacho hamkuwahi kuexperience. Mnatuambia nini sasa? Hiyo ndio tofauti ya nchi inayoendeshwa na mabepari na nchi ambayo wananchi wanamiliki nchi yao. Hapa katikati mimi nilikuwa nikitetea Urusi kuhusu swala la mafuta. Mara mwisho mkanitumia ule ujumbe kwamba Warusi wananunua mafuta ya India. Nikamwambia mafuta ya India yanakuja Urusi. Urusi anaidai India hela nyingi sana. Sasa kulingana na huu mchezo wa Zelensky kulipua hizi refinery, India ndo akaambiwa ampunguzie kidogo mafuta yale yale ya Urusi ambayo yanaenda yanasafishwa yanapelekwa Ulaya. Kwa hiyo inabidi Urusi, India amrudishie Urusi kidogo. Lakini Urusi yuko vitani mwaka wa ngapi? Mwaka wa 4. Umeshasikia swala la Russian Strategic Petroleum Reserve is at low level. Yaani hifadhi yao ya akiba iko chini. Lile ni nchi ni kubwa. Kila nchi ina hifadhi ya akiba ambayo haitakiwi kuguswa. Yaani inatakiwa iwe standby kwamba likitokea la kutokea ndani ya miezi 6, miezi kadhaa. Hapa kwetu tunasikiaga wanatajaga tuna mafuta ya miezi 6. Yaani maana hiyo ndo reserve ya nchi. Kila nchi ina reserve yake. Marekani wana 300 million. Sasa imeguswa hiyo ikashuka chini. Watu wakashtuka wakasema, hey, tunaelekea wapi? Kwenye mdororo wa uchumi. Global recession economy. Mdororo wa uchumi au watu wakashtuka wanaojua uchumi wa nchi. Kwa hiyo hii story lazima watu mngekuja mngeniambia, wewe ulituambiaje Trump anasema na mafuta kuliko dunia nzima, mbona akiba yao imeshuka? Kuna watu mngeniandikia hiyo comment. Nikaona niwaletee hii kwa sababu ni ugomvi huko Marekani kwamba ni kitu gani Trump na waziri wa hazina Scott Bessent wanatuambia, alafu mbona wanatafuna akiba yetu? Huo ni ugomvi ndani ya Marekani. Kwa hiyo tukiunganisha na hii, kwa sababu kuna watu wanadai ndio maana inabidi kuna namna Irani inabidi atongozwe, Hormuz ifunguliwe. Yaani kulingana na hii hali hii ya kwamba Marekani ameenda kugusa akiba yake. Kwa hiyo kuna mchezo Irani anazungukwa. Usishangae mafuta yakapita Hormuz. Alafu Trump akaja akakwambia tumeiba, tumepitisha mafuta yani tumeiba mafuta yakapita Hormuz. Sijui unajuaga Trump anachekeshaga. Kwa sababu ukimsimamisha Trump atakwambia Hormuz tunaicontrol sisi. Hormuz iko wazi. Lakini Hormuz imefungwa. Ndugu zangu, tuwajui wa kimataifa wanaoathiri maisha yetu ili tujue namna ya kuandika katiba yetu. Lazima niwakumbushe Watanzania, ziko vurugu nyingi sana na yani katiba yetu tutajifunza kwa, yani practically. Yani naamini katiba tungeiandika ile ya Warioba, mbona mabepari wangepiga makofi. Lakini kwa sasa dunia inavyopasuka pasuka huko, tutaandika katiba bora sana kwa kizazi chetu kijacho. Tujikumbushe tu, hatuandiki katiba ya kuchukua chumvi kuweka kwenye mboga ukakoroga, ladha tayari imepatikana. Yako tutakayoyapata instantly, papo kwa papo. Yako mengine yatachukua muda, kwa sababu lazima tuandae generation ije idai vitu vingine ikiwa ina knowledge kabisa, yani ina maarifa. Hey, mnadai shilingi ngapi hapa? Kwa sababu Nyerere, hakuna kipya tutakachokifanya Nyerere hakukifanya. Tukumbushane hilo kwanza. Nyerere alitumia njia nzuri tu kuwanyang'anya wazungu bila hata kurusha ngumi. Kuna sisi waache waendelee kuuziana, lakini naamini ardhi ikirudi kwetu, we will control the police. Kwa sababu you cannot control police unless the land and everything in it belong to you. Huwezi kuwa dikteta wa sera kama ardhi sio yako. Kumbuka, waliouziwa demokrasi ya kuvua nguo, demokrasi ya kuabudu, demokrasi ya kumtukana rais utakavyo, ardhi walinyang'anywa. Na wanaoimiliki ardhi hawanaga demokrasi ya kumtukana rais, kuabudu, sijui kufanyaje hivyo, hawanaga hivyo vitu. Kwa sababu kwanza ukishiba unakuwa mstaarabu by nature. Yaani ukiwa na uhakika wa riziki mbona unakuwa mstaarabu? Watu ambao sio wastaarabu wala usizozane nao sana. Yaani mtu yote mshenzi, mazingira ndio yamemfanya akawa mshenzi katika kutengeneza utamaduni wa kukupatia riziki. Believe me, this is my research. Mimi nasikiliza sana maudhui mengi ya Marekani, ushenzi ushenzi wao kwamba ni mfumo wa kupata riziki.
Recently kuna comedy moja nilikuwa naisikiliza, jamaa anamtukana Trump mwanzo mwisho na watu wanapiga makofi. Na hamna shida na amelipwa. Yaani anamtukana rais wa nchi kuanzia sentensi ya kwanza mpaka ya mwisho. Na watu wanapiga makofi, is okay. Tunataka hiyo. Wakati amedalaliwa kuanzia juu mpaka chini. Hamiliki chochote kwenye mwili wake. Wenye ardhi ya Marekani ndo anamiliki. Hatutaki hiyo demokrasia. Tunataka demokrasia ya kumiliki Tanzania na vyote vijasavyo. Tanzania, tuwajue wanaoendesha maisha yetu na tuwajue kweli kweli, ili tuwe na elimu sahihi kwenye kubadilisha katiba yetu kwa faida yetu. Tuelimike, tusiwe wasomi.